Katibu mtendaji, kwamba mliona ni vema nipate fursa kuja kuwaona, nisikilize pamoja na nyie taarifa hii, nisikilize tathmini hiyo na baadaye nipate fursa ya kuongea na nyie. Kwa hiyo kwa kweli natoa shukrani nyingi sana kwa hiyo fursa ya kuwaona. Na mimi nikiwaona hivi, I can only see captains of education revolution in Tanzania kwa kila mkoa. Kwa hiyo ni fursa nzuri tu ya kuongea, kutiana moyo na kutiana shime kwa kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Na natoa pongezi kwa Baraza la Mitihani Tanzania kwa tathmini mlioifanya na wasilisho lililofanyika kwa umahiri mkubwa kwetu sote tumesikia, kwa uchambuzi murwa. Hii ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo natarajia hata mtu akiwasilisha jambo lake linaenda kwa viwango vinavyotakiwa kulingana na wizara yetu. Kwenye hilo, katibu mtendaji umekidhi na kupitiliza, tunakushukuru sana. Sasa wote tumesikia wasilisho, tunahitaji kusikia mjadala, kupata mrejesho kuhusu hasa mapendekezo ya kwenda kuboresha elimu. Kwa sitorudia sana yale yaliyozungumzwa kwa umahiri mkubwa na katibu mtendaji. Nitakachosema tu, kuna mambo sita yamo humo ya ujumla ambayo nitagusia kidogo kidogo tu. Kuna swala muhimu la sisi kujipima, sisi wenyewe kujipima ndani na kimataifa, tujue elimu yetu iko wapi. Mageuzi Rais aliyoagiza yafanyike yana maana mapana kweli kweli. Kweli tunaingia katika mfumo tofauti wa elimu, lakini si kwamba elimu ilikuwa imeshakuwa nzuri sana tunabadilisha tu mfumo. Yako maeneo mengi kama haya yaliyotajwa hapa ambayo tuna kazi ya kuyaboresha, na sitarajii kama rais wetu atapenda kuona tunafanya kazi hii bila kuboresha ubora, kwa sababu yeye alielekeza mageuzi ya elimu kwa ajili ya ubora na relevance. Na relevance actually iko embedded kwenye ubora. Kwa ubora wake ni kuhakikisha kwamba mtu akikaa shuleni anafahamu alichofundishwa, aweze kukimudu. Kiingia darasani afundishwa Kiingereza, basi baada ya darasa la saba atoke anaongea Kiingereza. Huwezi kufundishwa darasa la 4, la 5, la 6, la 7, alafu ukitoka pale Kiingereza huwezi. Maana yake ni kwamba ufundishaji shida. Hilo tumeambiwa tunapoenda kufundisha hesabu wala sio hisabati, atoke mwanafunzi basi anaweza kamudu kuelewa, kwa sababu hizo basics ni muhimu sana katika mawasiliano, katika kuelewa, katika kutathmini na kadhalika. Na wanasema, nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa na msemo aliusema Kizanaki. Sasa mimi sijui kama nikirudia kwa Kizanaki nitapatia kileo kerembora. Sikumbuki kama ndio hivyo alivyosema, lakini mficha ficha maradhi kilio kitamfichua. Kwa sisi yale yetu ya elimu ambayo lazima tuyafanyie kazi, hatuwezi kuyaficha, funika kombe. Hatimaye tu kila mtu ataona mambo hayaendi vizuri. Elimu yetu si kwamba imeparaganyika kabisa, sio kwamba iko shagala bagala, lakini tuna safari ndefu sana ya kufikia malengo ya ubora ambayo tunahitaji. Kwa hiyo tathmini hii mimi naiona katika macho ya utafiti. Tazungumzia kidogo swala la ufundishaji, swala la walimu wa kufundisha, swala la mazingira ya elimu kwa ujumla yake, miundombinu, vifaa vitendea kazi na kadhalika, swala la takwimu kama alivyokuwa anaeleza hapa katibu mtendaji, bila kuvunja vunja zile takwimu kuonyesha kimkoa kwa mfano, huwezi kushtuka kwamba pengine, na alisema moja, si kwamba wakati wote ni uhaba wa rasilimali, wakati mwingine ni mgawanyo wa rasilimali, na huwezi kujua mgawanyo wa rasilimali kama huna takwimu, na takwimu hizo uzipate kijiografia. Kwa kuna swala la takwimu, kuna swala la kuwa na tathmini ya kweli. Hii mliyofanya ni ya kweli, lakini kila tukifanya tathmini, tukifanya mitihani, tunahitaji mfumo ule uendelee kuwa na uadilifu na weledi ili kuweza kujua tunachopata ni sahihi ama sio sahihi. Kwa humo ndani kuna swala la La cheating likiwepo tunalifanyia nini? Na kwenye hilo nawapa heko, lakini tutazungumzia kidogo kwenye baraza, kazi mnafanya nzuri sana. Tutazungumzia, na kama nilivyosema inabidi tuweze kufanya benchmarking. Tuanze na benchmarking, international benchmarking. Huko zamani sisi tulikuwa tunashiriki katika Program for International Students Assessment, PISA. Juzi bungeni imetolewa hoja turudi tujiunge na utaratibu wa kujipima kimataifa. Swala la kujitathmini ni gumu. Kuwa na standardized test linaweza likawa ni changamoto, lakini tunarudi kwenye kauli ya Mwalimu Nyerere, mficha ficha maradhi kilio kitamuumbua. Kwa sisi, kwa tathmini ambayo mnaifanya baraza sasa hivi kwa ndani ya nchi, kwanza tunawapongeza, pili tunahimiza muendelee, tatu tutaanza utaratibu wa kuangalia mikakati kwamba ni lini, sio mwakani, sio mwaka kesho kutwa, lakini lazima turudi kujibenchmark na dunia nzima, ili tukisema elimu yetu ikoje tuweze kuangalia wanafunzi wetu wakishiriki katika mashindano haya na wanafunzi wengine duniani wana perform vipi. Kwa safari hiyo tutaanza mikakati ya kuianza na tujue ni sehemu gani tunahitaji kufanyia kazi. Kwa hiyo lile hoja ilitolewa tu hoja, nadhani Profesa Muhongo, Mheshimiwa Profesa Muhongo alitoa, ni hoja ambayo wizarani imejadiliwa, tumekubaliana tusirudi mwakani, tusirudi mwaka kesho kutwa, lakini hatuwezi kufunika kombe. Lazima tuende tuka benchmark na dunia, na haya mageuzi tunayoyafanya lazima wakati tunaendelea na safari hiyo tujiconnect. Tukiona tuna mapungufu tutayafanyia kazi. Hilo moja. La pili nimesema ni swala la ufundishaji. Nimeona katika wasilisho hapa vile vile qualifications za walimu, na kwa namna fulani nimeona kama kuna correlation. Nadhani kwenye detailed report tutaona, na pengine kuna nafasi kubwa zaidi ya kufanya. Mimi zamani sikujua hata siku moja atakuja kuwa waziri wa elimu, lakini mimi nimekuwa nikijali sana na swala la justice, economic justice, fair distribution of resources, na niliandika paper moja ya seminar tu nilipresent kuangalia performance ya shule na performance ya mikoa kulinganisha na mgawanyo wa walimu, walimu kwa idadi ya wanafunzi na walimu kwa qualifications zao, na simple correlation ukiplot unashangaa kwamba shule inayofanya vizuri zaidi na walimu ambao wana qualification, na vile vile mkoa ambao unafanya vizuri zaidi ina walimu wengi zaidi, madarasa class size ni nzuri zaidi. Lakini nadhani tunaweza tukafanya utafiti mzuri zaidi kuhakikisha hivyo, kwa sababu kazi moja kubwa ya elimu ni ufunguo wa maisha. Huu ufunguo wa maisha sio wa watu wa mjini tu, na sio wa mkoa mmoja tu, sio wa mikoa miwili tu, ni kila mtoto wa Kitanzania popote pale alipo. Kwa maana hiyo tunahitaji kwanza kuangalia kama alivyosema mtendaji, mgawanyo wa rasilimali za elimu, kwanza kwa kufanya targeted intervention uliosema kwamba tunaona ile mikoa ambayo haiperform vizuri, lazima tuibue kwa tafiti ambayo tutalizungumzia kidogo tafiti baadaye, kuangalia hasa nini kimekwama kwa serikali ambacho tunaweza tukakifanya. Shule ziko mbali sana na maeneo ya kazi ya watu, walimu hawaendi hatoshi, mgawanyo wa walimu hauzingatii masomo yanayofundishwa, hatugawi vile vile kwa qualification ili tuweze kuchukua zile hatua ambazo tunazimudu kama serikali kuhakikisha kwamba tunamaliza. Lakini zaidi ya hapo, tunapoangalia uwezekano wa kurudi tena kwenye PISA kujipima kimataifa, lazima tutekeleze sera yetu ambayo sasa inasema, ukiacha hii batch ya employment ya walimu sasa hivi ambayo tumeshapeleka maeneo ambayo tutapenda yazingatiwe. Mabadiliko ya mitaala yanataka kuwe na somo la ujasiriamali. Walimu wanaoajiriwa tumeshaandika barua kuomba utumishi na wenzetu kwamba tuhakikishe kwamba hii mix iko sahihi. Walimu wa sayansi kuna shortage kubwa. Ukiacha hivyo, tuna kazi kubwa ambayo tunafanya sasa hivi ya kuendelea kuwaboresha walimu wetu, kuwapa fursa ya kujiendeleza zaidi, kujiwajengea uwezo mzuri zaidi. Hilo litaendelea na bajeti kila mwaka tunaweka kwa walimu wote. Na katibu mkuu, chini ya usimamizi wako, masomo ya sayansi haya STEM ilifanyika kwa nchi nzima. Najua hiyo tutaendelea kuifanya.
Lakini wakati tunaboresha walimu walioko kazini, baada ya bachi ya employment, walimu watakaokuja kuajiriwa watakaa, watafanya mtihani. Wakimaliza kwenye mtihani, tutakuchukua kwa sababu umefanya vizuri kuliko wenzako wote. Ajira hii tusiangalie sana kama ni fursa ya mwanangu kuajiriwa. Angalia kama fursa ya mwanangu kupata mwalimu bora zaidi. Tukiangalia kama ni fursa ya mwanangu kuajiriwa, hizo fursa ni chache, tutagombania bure tu. Angalia wewe mwanako akienda shule anapata mwalimu bora kiasi gani. Na wale bado wanaoona kwamba hili jambo si jema, wajiulize kwa nini madaktari wanafanya mtihani, wanamaliza na degree zao, wanaenda wanafanya mtihani, wanamaliza internship, wanafanya tena mtihani, ndio wanapata leseni ya kuwa mwalimu. Na sisi tunazalisha walimu wako wengi, nafasi za ajira huwa ni chache kuliko wale wanaotaka kuajiriwa. Sasa tunawachaguaje? Kigezo gani tukitumie? Je, tukitumie kigezo kwa kuchukua walio bora zaidi katika wale ambao wanatafuta ajira, au tutumie kigezo cha waliokaa mtaani muda mrefu zaidi, au tuchukue kigezo cha waliomaliza juzi juzi wanakumbuka walichosoma, au tuchukue kigezo gani? Kigezo ambacho kitatuvusha na kuvusha taifa letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua walimu, kwa sababu katika puli ya wote ambao wanatafuta kazi, walio bora zaidi katika ya hao wanapata kazi. Ili vile vile tuondoe shinikizo la mtu kusema jamani, mimi mbunge, mimi sijapata kazi, nisaidie kule nipate kazi. Mwambie kafanye mtihani, matokeo yatoke. Mimi kama mbunge sijapata hata siku moja mtu kaja nyumbani kwangu ananiambia, mheshimiwa mbunge, mimi mwanangu amemaliza form 4, matokeo ya form 5 hajaenda, naomba aende. Kwa nini afanye hivyo? Wanaona matokeo, wanajua kabisa hapa ngoma imeshachezwa, mchezo ushaisha, filimbi ishapulizwa. Ili uende form 5 qualification hizi hapa. Sijapata hata mtu mmoja, hata wale ambao darasa la 7 tu hawajasoma, akaja akasema nisaidie mwanangu aende form 5, kwa sababu anajua matokeo, lakini nisaidie mwanangu apate kazi ya ualimu kila siku, kila kukicha. Halafu akipata analalamika kwa nini huyu aliyepata amepata kwa sababu gani? Tuna uhakika gani aliyepata ni bora kuliko aliyeachwa? Tathmini hii, na kama kweli tunataka tuboreshe elimu yetu, lazima tuende kwa ujasiri. Lazima tuende kwa ujasiri. Tunapojaribu kuajiri mwalimu, wewe jiulize, unapigania mwanao ndugu yako aajiriwe au unapigania mwanao ndugu yako apate mwalimu bora? Tathmini hii itukumbushe hilo. Iko kwenye sera. Baada ya bachi ya employment lazima tuende kwenye utekelezaji, kwa sababu ule muda wa kutunga sera na kuweka makabatini, alafu tunasikia wenzetu wanatekeleza nchi gani huko, unasikia Tanzania wazuri kutunga sera, wengine wanatekeleza wanasonga mbele, ni mwisho kwenye elimu. Sera imeshapita, tutaitekeleza 100%, kibali cha rais kishatoka. Kwa bachi hii ya mwisho itakayoajiriwa, nyingine kwa mtihani. Namna ya kufanya, tutatengeneza tu mtihani wa kufanya. Anayelalamika kufanya mtihani, huyu hawezi kuwa mwalimu wetu. Anasema mimi sitaki kwenda kufanya mtihani, anatutia shaka. Lakini walimu waliopo, narudia tena, watalindwa mpaka siku ya kustaafu na tutawajengea uwezo. Na kwa hiyo hatuwezi kuanza safari ya kwenda PISA. Na niseme ukweli, tulijitoa huko zamani. Tulikuwa tukijipima huko duniani, tukiangalia hivi tunaona aibu, funika kombe mwanaharamu apite. Hatuwezi kuambia Tanzania tunafunika kombe mwanaharamu apite leo, kesho, kesho kutwa. Rais wetu anatenga hela nyingi kuweka kwenye elimu, halafu tuseme tujifiche tusijue udhaifu wa elimu yetu, tutarudi PISA. Lakini safari ya kwanza kurudi PISA ni kuwajengea uwezo wa walimu wetu zaidi, kuangalia mgawanyo wa walimu vizuri zaidi na kuajiri walimu kwa njia bora zaidi. Hilo tutakwenda nalo. Jingine nilizungumzia tathmini ilivyofanyika. Imekuwa kweli, mnaonyesha hapa pana tatizo, hapa pana tatizo, jambo zuri. Na hapo zamani kidogo na hapa karibuni tulikuwa tunaanza kuona tension ya watu, kila mtu anataka mtihani ukifanyika shule yangu, mimi ngoja nichukue mtihani. Nizungumzie kesi. Kuna watu wako ndani sasa hivi Shinyanga kwa kuiba mtihani, uongo, si ndio? Ziko shule tunazifahamu kwa majina, zilikuwa zinavutia wanafunzi kwa kuiba mitihani, kwa kukuiba mitihani, kwa wizi wa mitihani. Chache sana mno Lakini zipo, naweza nikaitaja. Na tulivyopata ushahidi, na ule ushahidi ulikuwa wa kimazingira, kwa sababu matokeo ile pattern problem, ndio tunasema hisabati muhimu, probability ya pattern ya majibu ilikuwa haikubali kabisa. Tukafuta, tukarudisha mtihani mwingine as equally simple, equally difficult. Ule wa mwanzo wote division 1, wa pili division 1 sio wawili, division 4 kibao. Sasa tunamdanganya nani? Na unamdanganya mzazi kwamba unafundisha, kumbe unakuiba mtihani. Iko shule nyingine ilikuwa imejipanga na kuiba mtihani kwenye shule tofauti. Ikishapata ule mtihani, nyie mkienda kule hata mkimaki hamtaona wizi wa mtihani kule. Wanakuja wamechukua, wanaingiza wanafunzi kwenye bwalo, halafu wanafanyisha mtihani kwanza, halafu ndio wanaenda kufanya mtihani. Tumewafungia kama kituo cha mtihani. Tumekuwa tafu kidogo ili kudanganya wazazi kwamba sisi tunafundisha vizuri. Kama unafundisha vizuri, mtoto si atafaulu? Mitihani yetu si ndio hiyo hiyo tu kwa kuiba mitihani. Kwa hiyo tathmini hii tunaifanya lazima iendelee na hatua nzuri sana za baraza. Excellent work you are doing. Sasa hivi wanafanya hiyo, wanasema TAKUKURU nini? Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sasa wamesema kabla ya kupambana na wizi wanazuia wizi. Kwa kuna watu wamedakwa, unajaribu kuiba tap umeshikwa. Na nyie mlioko hapa wengi ni makatibu wa kamati za mitihani za mkoa, mnafanya kazi nzuri sana, tunawapongeza, tunawashukuru. Hatuwezi kudanganya watu. Alafu ubora wa elimu yetu kwa uongo uongo huo haitupeleki popote. Utakuja kuona rubani hajui hata kurusha ndege kwa sababu kapata mtihani kwa wizi. Daktari hajui kutibu vizuri kwa sababu kapita kwa wizi. Alafu unamfundisha mtoto mdogo wizi ndio njia ya kuishi. Alafu unajengaje taifa ambalo halina integrity? Na kwa kweli wameonyesha kabisa countries develop mostly depending on the level of public scrutiny and public outrage against corruption. Ili hawa watahiniwa wasiwe exposed na wizi. Lakini wale waliojaribu tumewadaka wakae humo humo ndani. Wako wengine wako ndani wanashtakiwa kwa uhujumu uchumi. Lakini sheria mpya tunafanya amendment ya sheria iko kwenye mchakato sasa hivi. Ukaiba mtihani ni uhujumu uchumi. Kaa ndani kwanza mpaka uchunguzi ukamilike. Tunataka tuwatumie jinamizi hawa watu wanaotaka kuvuruga elimu yetu kwa kujitafutia maslahi binafsi. Na kwenye hilo hata hivi KPI tunazotoa kwa shule zetu, jambo zuri tunaliunga mkono, tuendelee nalo, lakini tujihakikishie kwamba hakuna watu watakuwa tempted kuvuruga mitihani ili aonekane ametimiza KPI. Kwa sababu wakati tulianza na Big Results Now experience tuliambiwa pale Mwanza na mkuu wa mkoa wakati wa Mwanza akatuambia kilichokuwa kinatokea alikokuwa mwanzoni. Kwa hayo yote kwenye shule za umma, shule binafsi lazima tufanye vile. Kwa hiyo hii tathmini itukumbushe tena kazi nzuri inafanywa na Baraza la Mitihani la Tanzania, na tena imekuwa nzuri zaidi sasa hivi. Kwenye hilo tunawapongeza sana, lakini imeandikwa, adhaniaye amesimama aangalie, adhaniaye amesimama aangalie, na mgema ukimsifia, sidhani kama mtafanya hivyo, kwa sababu ukweli baraza integrity yenu, hata wakati tuna hivi nani changamoto ndogo ndogo, hatujapata kuona mtumishi wa baraza anahusika na hilo. Kwa kweli tuseme ukweli, sio tukawachafua mbele za umma. Ni watu baada ya kuchukua mtihani walikuwa wanakurudi huko, na mara zote waliokamatwa ni kazi nzuri ya Baraza la Mitihani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na sasa hivi hatujaona kabisa organized theft ambayo ingetupelekea kuzuia shule kwa kituo cha mitihani, hatujaona. Lakini mimi ndio nazidi kuogopa. Muhammad Ali alisema, it's not the punch that you see that knocks you down, it's the one you don't see. Sio ngumi ambayo umeiona inayokuangusha, ni ile ambayo hukuiona. Sasa hatujaona ngumi, tuzidi kuwa makini, tujikute tuna zubaa tukapigwa ngumi tukaanguka. Kwa kazi hii inahitaji continuous vigilance Na katibu mtendaji, kazi unayofanya na baraza, msilegeze kamba, na makatibu wa kamati za mtihani msilegeze kamba, twendeni ili kama shule yangu haifanyi vizuri, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nawekeza vizuri ili ifanye vizuri zaidi. Jambo jingine nimesema kwenye takwimu, nirudie, kwa sababu huko mlikoeleza mmetumia takwimu kutupa picha, ni mkoa gani hali si nzuri, mkoa gani hakuna mkoa ambao hali ni nzuri sana. Na mkoa kweli, kwa sababu masuala ya tathmini, masuala ya examination demand integrity. Huwezi kupima kama unadanganya. Unaenda kupima malaria, unamuonga daktari, unamwambia bwana andika sina malaria. Utapona kweli? Kwa hiyo takwimu ni muhimu, zitatueleza vizuri tunakwendaje. Na kwenye hilo tunataka kuimarisha takwimu za elimu Tanzania, na kazi imeanza na timu imeingia kazini. Inaangalia nini? Leo ukitaka kujua kwa uhakika, tunaposema 2027 wanafunzi wote waliomaliza shule ya msingi wataenda kidato cha kwanza, nikiuliza watakuwa na wanafunzi wangapi? Hatuna jibu la uhakika. Margin of error is too big. Kwa nini? Hatumtraki mwanafunzi systematically kwenda mbele, na hatujawa tukibenchmark vizuri takwimu zetu na takwimu za sensa. Takwimu za sensa zinatupa idadi ya watu kwa mwaka wa sensa na zinatupa fursa ya kufanya projection based on past history, the 10 years fertility rate. You can project sasa kwenda mbele kwa 10 years miaka ya population, yani mwaka huu, mwaka ujao, mwaka ujao. Tunajua anatakiwa kuanza darasa la kwanza anatakiwa na miaka 6. Tukichukua takwimu za census lazima tuweze kuproject kwa kila mkoa, kila wilaya, kwa kuangalia kwamba tutakuwa na watoto wangapi wa miaka 6 wanatakiwa kuanza shule. Na hiyo itatusaidia kupata kitu kinachoitwa net enrollment rate, ambayo ni idadi ya watoto walioenda shule kwa mwaka waliotakiwa wapo kwenye darasa lile, na gawanya kwa idadi ya watoto ambao walitakiwa waende shule kwenye darasa lile kwa kipindi kile. Kwa hiyo tukifanya kwa mfano mwaka huu, tunataka tuseme mwaka huu watoto wenye umri wa miaka 6 ni wangapi? Tukiangalia projection kwenye census tutajua ni wangapi. Halafu tuangalie walioenda shuleni kwenye miaka 6 ni wangapi. Ukichukua walioenda shuleni wa miaka 6 na ukigawanya kwa jumla ya watoto wa miaka 6 zidisha mara 100, unapata kitu kinachoitwa net enrollment rate. Ndio kipimo sahihi cha maendeleo ya elimu, access to education, kinachotumika dunia nzima. Mnakumbuka serikali ilivyoanza kutoa elimu bure, kwa watu mlikuwa mnafuatilia takwimu, net enrollment yetu ilikuwa karibu 90. Halafu serikali ilivyosema sasa hakuna tena ada, tukashangaa net enrollment rate inataka kwenda sasa beyond 100. It can never be beyond 100. Asilimia ya watoto wa miaka 6 waliotakiwa kuwa shuleni kwa watoto wote wa miaka 6 kipindi kile haiwezi kuwa zaidi ya 100. But then you are getting the statistics wrong. Kwa hiyo tunaanzia hapo, lakini tunataka kila mtoto aliyeingia darasa la kwanza, actually preschool, lakini tuanze darasa la kwanza, apate namba prem mnaita, apate namba. Sasa baraza la mitihani la kusanya ile namba. Ile namba sasa iende sio tu kwenye shule ambazo zimejisajili kufanya mitaala ya kitaifa, iende kwenye shule zote Tanzania, hata zinazotumia mitaala ambayo sio ya kitaifa. Na kamishna wa elimu ana mamlaka hayo, kwa sababu sekta ya elimu haiendi tu kwenye shule za serikali, ana mamlaka haya. Tukimaliza mfumo huo, atatoa maagizo shule yoyote, Tanganyika International School, right, International Academy, zote, mtoto anaingia darasa la kwanza ataandikishwa, ataingia kwenye namba. Tutazungumza baraza la mitihani, watatengeneza mfumo. Bahati nzuri katibu mtendaji huyu ni mtu wa TEHAMA, sio tu Kipanga kama tulivyoambiwa, lakini vile vile kwenye TEHAMA yuko barabara. Kwa hiyo itatengenezwa mfumo pamoja na wataalamu wetu wa vyuo vikuu wa ndani, wataweka, tutaanza kutrace. Kwa wakati huo tukiangalia projection ya watoto wenye miaka 6, Tunaweza tukajua katika miaka 6 hiyo ni watoto wangapi wa Tanzania ambao wako shuleni. Sasa hivi tunawaacha wale ambao wanafanya Cambridge curriculum kwa mfano, hatuna, hawapo. Baada ya hapo hao wakienda mpaka wakimaliza shule ya msingi, wakienda sekondari, there is no need to change the number. We'll modify, extend it kucapture ameenda sekondari. Kwa hiyo kuna prem na prems. Hiyo unique identity itakuwa modified kidogo tu, lakini mtu yote anajua kutumia statistics na software anaweza akahakikisha kwamba anaweza akaitumia ile kuunganisha takwimu anavyotaka. Akitoka pale akienda form 4 anaenda kwenye college na activate na mdaka namba ile ile inaongezewa kitu fulani tu, lakini yuko na activate tunamuona. Anaenda kwenye certificate tunamuona, diploma tunamuona. Akienda chuo kikuu TCU ina mdaka, tutajua. Kwa hiyo tunaweza tukajua takwimu za wanafunzi wote hapa Tanzania. Zoezi hilo limeanza, linafanywa na vijana wataalamu wa Kitanzania wanaotoka vyuo vikuu vyetu. Team leader juzi kateuliwa kusimamia research hazina. Sasa sijui kama tutapata nafasi aendelee kusimamia ile kazi, na anafanya kazi nzuri sana, lakini kazi hiyo inakwenda, tunataka kuimarisha takwimu. Kwa hiyo kazi uliyofanya katibu mtendaji itakuwa rahisi zaidi ya kuangalia, kupata information nyingi zaidi. Kwa mfano, hatimaye kwenye haya matokeo wewe mwenyewe umesema mazingira ya ufundishaji ya shule, lakini family background which you can trace by using unique number. You can easily trace na kufind out huyu alikuwa TASAF, shule yake na shida, au kumuuliza maswali na kujua performance ya mwanafunzi na kwendaje. Hiyo itatusaidia takwimu hizo na kutumia projection kujua mahitaji ya miundombinu mapema sana. Tujue mahitaji ya miundombinu 2027. Hatutusubiri pale tuseme wanafunzi wanakuja ni wengi kiasi gani. Tunatakiwa tujue school dropouts. Tunajua kwa kuangalia tu sasa hivi. Tunajua kwa mfano waliojiandikisha darasa la kwanza. Tukija tukiangalia mtihani wa darasa la 7 tunajua ni wangapi wamepotea, ni wengi. Right, kuna kazi kubwa baada hapa ya kwenda kwa kusakanya kujua zaidi. We have anecdotal evidence but that's not enough. Tunataka tujue kwa uhakika sababu za kudrop out. Mkoa kama Geita ambapo wana drop out wanafunzi wengi sana na ni wanaume ndio wana drop out zaidi. Tunajua kuwepo kwa madini na kadhalika, lakini you can go and probe because they say no research no right to speak. So timu hii inayofanya kazi na timu nyingine ambayo imekuwa ikifuatilia wale mabinti walioacha shule kwa sababu ya kupata ujauzito wamerudishwa, imepita mpaka hapa Tanga, imeenda imeongea na wale mabinti na wale ambao hawajarudi imewafuata, imeenda Lindi, imeenda Njombe, imeenda Mbeya, imeenda Geita kufuata zile timu zitaunganishwa kwenda kufuatilia swala la dropout Tanzania nzima. Na tunaomba viongozi mlioko hapa wote msaidiane. Na washukuru sana kote walikoenda. Walitupa preliminary report. Walipata support kubwa sana kutoka kwenu. Ingawaje mmoja wapo alilogundua ni kwamba waraka ule wa kamishna huku chini watu hawana habari nao. Walisikia tamko tu watu warudi, hawana habari nao, lakini na implementation challenges lazima tujue. Swala la kufanya campaign, la kuleta awareness lazima tufanye. Report itakapokamilika tutaistudy, tutaanza kwenda huko. Lakini kwa hiyo tutajua sana mahitaji ya miundombinu, tutajua dropout ni kiasi gani na darasa lipi wana dropout zaidi. Tutaona walioenda sekondari, hata shule binafsi akidrop out ni mtoto wa Kitanzania, lazima tujue. Tusiseme kwamba ni wale waliosoma shule za serikali tu, tujue ni wangapi wana drop out na vyuo vikuu. Na hili limekuja bungeni kwamba hawa walio vyuo vikuu wangapi wanaacha kusoma kwa sababu mbalimbali, pengine kwa sababu ya ugumu wa maisha. Tutakuwa na takwimu kama hizo. Kwa hilo tunakwenda nalo na litatusaidia sana. Na mwisho, umuhimu wa tafiti, na nimeligusia hapa na pale. Sisi ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Namna ya kuendesha sera, namna ya kusimamia utekelezaji lazima ipewe taarifa sahihi kutokana na tafiti nzuri. Tuna vyuo vikuu hapa nchini, vina wataalamu wetu, tuna uwezo wa kuwatumia kufanya tafiti. Tumeweka mkakati sasa hivi na management ya wizara kwamba tutaimarisha zaidi tafiti. Kwa kazi uliyofanya katibu mtendaji na baraza ni sehemu ya utafiti. Pengine wakati mwingine kuna vingi zaidi vya kwenda kuangalia. Fanya utafiti. Kwa mfano, nitatoa mfano mmoja tu.
Baraza liliamua hatutatangaza shule bora kwa sababu vigezo vinavyotumika havikubaliki hata kimataifa. Halikusema baraza kwamba huwezi kuwa na shule bora. Lilisema kwamba kwa takwimu tunazotumia tunatangaza shule bora tunakosea, kwa sababu kimataifa shule bora ni ipi? Vigezo vya ziada kimoja ni kusema shule hii inachukua mtoto, wakati mwingine ufaulu wake ni wa wastani, anapomaliza anakuwa amefanya vizuri sana. Shule hiyo ni bora kuliko shule inayochukua mwanafunzi ambaye ni bora sana, anamaliza akiwa bora sana. Inaitwa value addition. Kwa hiyo tukiwa na takwimu na tafiti nzuri, kwa kweli tunaweza tukarudisha kutangaza shule bora kwa kutumia kigezo kama hicho. Shule ya kata inakuwa allocated wanafunzi average, walimu wanajituma, wanafunzi wanamaliza, wengi wamekuwa excellent, wale kwa kweli wanahitaji recognition. Kwa hakuna mtu anayekataa kuwa na shule kusema ni bora, wala hatujaondoa ushindani kwenye shule. Tungeondoa ushindani, Samia Scholarship tunatoa kwa ushindani. Bado mnasahihisha, mtu anapata A, anapata B, anapata C, anapata F na kuna failure. Huo nao ni ushindani. Kwa kutangaza shule bora tunahitaji kigezo kizuri, na kigezo kizuri kuliko vyote ni shule bora si tu kuangalia kwamba mwanafunzi alivyoingia alikuwaje na shule imeongeza nini mpaka akamaliza, ambayo ndio inaitwa value addition. Ni kuangalia na mazingira ya shule. Shule ambayo ina changamoto nyingi, na wakati mwingine hata mtoto ametoka wapi na family background na changamoto, lakini akafanya vizuri. Ndio ile wanakuambia, unasikia kabisa hata mashule wanasema huyu bwana walikuwa wanasema ana nature wakati wetu. Sasa unamuona anasoma anafaulu, unasema huyu kwa effort iliyopo kwenye darasa hili ili anatoka amefanya vizuri sana, there's something in that student. Lakini shule ambayo inamtransform mwanafunzi kiasi hicho, irrespective of background yake yule mwanafunzi na mazingira ya shule, will do better. Utapataje taarifa za mazingira ya shule na kadhalika? Lazima uwe na takwimu na lazima kufanya research. Kwa hiyo tukienda kwenye research huko kutatusaidia sana, na kuna maeneo mengi sana ya kufanya research katika swala la elimu, mengi. Hatuwezi kusubiri tu wengine wakafanya. Kwa hiyo tumeanzisha forum, Research and Analysis Working Group, ambapo mtu yote anafanya research. Nimetoka kwenye mkutano wa elimu duniani na kazi kubwa ilikuwa vile vile kusikiliza wenzetu wamefanya nini, South Africa wamefanya nini, Zambia, Zimbabwe, tena nchi ambazo kidogo hatujatofautiana nazo, wamefanya nini katika nini na wakafanya vizuri zaidi. Watu wamefanya research, walikuwa na present matokeo ya research zile, na sisi tunahitaji kwanza kuzitumia zile, lakini kuangalia kama tunaweza tukajaribu kuzifanyia hapa, kuhakiki kwamba tunaweza tukaenda vizuri sana. Nimeongea sana, sikutarajia, lakini sinaongea na wadau. Jambo zuri. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mimi narudia tena kusema baraza mnafanya kazi nzuri. Muendelee kufanya hilo kazi nzuri, mnasimamia swala hili la kupima watoto wetu, vijana wetu vizuri. Endeleeni kufanya vizuri na muendelee kufanya kazi kwa umoja kama ambavyo mmefanya. Katibu mtendaji amekuja mpya, mmefanya naye kazi vizuri, hatujasikia kelele. Na nyie ndugu zangu huko mliko mkoani, kazi ni kubwa. Rais wetu alichoagiza tufanye na matumaini ambayo watu wanayo yako mabegani kwetu wote, kila mkoa, kila taasisi na wizarani, tuna majukumu ya kufanya. Nimemwona Mkisi Tanga pale, nikutolee mfano huko Tanga hapo. Kwa hiyo una kazi ya kusaidia sekretariat ya mkoa kwa ajili ya kuendeleza hasa kile kilichoonekana katika matokeo ambayo yamefanyika hapa. Namuona mtu wa Arusha huyo hapa. Sijakuona kwenye red, lakini sijakuona kwenye green. Kwa sisi wote tunahitaji twende tukajipime, tufanye, tusaidiane kwa ajili ya kuongeza ubora, lakini kwenda kutekeleza mitaala. Nimeambiwa mtajadili ripoti hii na nimeambiwa mtazungumza swala la mitaala vile vile na sera mpya.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.